Marhaban, ahlan wa sahlan, marhaban. Ana Abuna Simoni fi alkanisa, ana mudarisi fi lugha arabia. Leo hii tunakaribishwa kuendelea na vipindi vyetu vya lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Leo hii tunaangazia maneno yale ya kiungwana, yani polite languages, I mean polite expressions. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Tutaona maneno hayo, tutakuwa tunaangalia lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kifaransa. Kwa mfano neno polite, polite. Neno polite kwa Kiarabu ni muhadhab, muhadhab, muhadhab. Tuseme muhadhaba. Kama ni katika jenda ya kiume unasema muhadhaba. Kama ni jenda ya kike muhadhabi. Kwa hiyo muhadhaba, muhadhabi, muhadhaba, muhadhabi. Ahlan wa sahlan, marhaban, ana mudaris fi lugha arabia. Kwa hiyo neno polite, polite maana yake ni neno la kiungwana. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema polite, polite language. Lakini katika Kiarabu tunasema muhadhabu, muhadhabu, muhadhabu. Kwa Kiswahili ni muungwana. Maana yake muungwana. Muungwana ni mtu mwelewa. Muungwana ni mtu ambaye hana mambo mengi. Ndio muhadhaba kwa Kiarabu kwa jenda ya kiume, kwa jenda ya kike muhadhabi. Kwa muhadhaba, muhadhabi. Kuna neno unaweza ukasema politely kama adverb politely, au kwa namna ya adabu utasema bi adabu, bi adabu. Kama kwa Kiswahili. Kiswahili tunasema kwa adabu au kiungwana. Kwa hiyo unaweza ukatumia bi adabu, bi adabu. Aha. Lakini unaweza ukataka kusema he is polite, yeye ni muungwana kwa Kiswahili. Yeye ni muungwana. Kwa Kiingereza he is polite, he is polite. Kwa Kiarabu tutasema huwa muhadhaba, huwa muhadhaba, yani he is polite, huwa muhadhaba, huwa muhadhaba, yani yeye ni muungwana. Na wanasema uungwana ni kitendo. Kwa hiyo huwa muhadhaba, huwa muhadhaba. Kwa hiyo muhadhaba ni muungwana, jenda ya kiume. Muhadhabi ni muungwana, jenda ya kike. Kwa hiyo muhadhaba, muhadhabi. Kama ni wengi watakuwa ni muhadhabun, muhadhabun, yani wengi, waungwana wengi, muhadhabun. Aha. Wingi wa lugha hii ya lugha Arabia, katika wingi unaongezea m, unaongezea un, un, un. Muslimuni, masihayuni. Wakristo wanaitwa masihayuni, Wakristo tunaitwa masihayuni, masihayuni yani wake Masiha. Wakati Waislamu wanaitwa muslimuni. Kwa hiyo hivyo hivyo, kama unataka kusema neno taliba ni mwanafunzi, taliba ni mwanafunzi wa kiume, talibi ni mwanafunzi wa kike, Taliban, Taliban, Taliban ndio unasikia wale wa Taliban. Historia ya Watalibani ni hivi: wale wanafunzi waliokuwa wanafukuzwa vyuo vikuu, wale wana mapinduzi, tuseme wanaharakati waliokuwa wanafukuzwa vyuo vikuu huko Afghanistan, wengi walikuwa wanakimbilia Pakistan na nchi nyingine. Kwa hiyo wakawa wanaunda muundo wa kupindua serikali kule Pakistan, kule Afghanistan. Ndio unasikia Taliban. Taliban maana yake ni wanafunzi. Taliban ni wanafunzi waliokuwa wanasoma vyuo vikuu vya Afghanistan. Sasa hao wakawa wanatengeneza umoja wao kwa njia ya mitandao baada ya kuwa wanapinga serikali ya Afghanistan.
Kwa hiyo baadaye wamekuwa wakaunda kikawa chama chenye nguvu, chenye upinzani mkubwa, ndio unasikia Taliban, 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 maana yake wanafunzi. Muhandisi, muhandisun, muhandisin, muhandisun. Kwa hiyo kwenye wingi katika lugha ya Kiarabu unaweka un, un. Aha. Kwa mfano waladi, waladin, waladun, waladi, waladi, waladi. Ni mvulana, waladi. Waladi, waladun kama ni wengi sasa. Kwa hiyo lugha yoyote ni rahisi ukifuata principle, sababu lugha karibu zote zina logic behind, zinakuelekeza, zinakuonesha, zinakuguide, zinakupatia mwongozo ili uweze kuelewa vizuri. Subscribe channel hii, subscribe. Kwa mfano ukitaka kusema she is polite, yani yeye msichana au mwanamke ni muungwana, tunasema hiya muhadhabi, huwa muhadhabi, huwa muhadhaba, muhadhaba, muhadhabi. Unaweza ukatamka pia neno samahani, samahani au tafadhali. Neno tafadhali kwa Kiarabu tunasema min fadhlik, min fadhlik, min fadhlik. Turudie tena, min fadhlik, min fadhlik, tafadhali. Min fadhlik, min fadhlik ni kusema samahani au tafadhali. Lakini unaweza ukaongeza tena please sir, please sir. Ya, unataka kusema samahani bwana au samahani ndugu, utasemaje? Min fadhliki ya sayyid, ya sayyid. Sayyid ni kusema Mr. Sayyid maana yake ni Mr. au sir, please sir. Min fadhlik, min fadhlik sayyid, samahani bwana au samahani ndugu. Unaweza ukatumia pia min fadhlika ya sayyidati kama ni mwanamke. Min fadhlika, min fadhlik, min fadhlik sayyidat. Sayyid ni mwanaume, sayyidat yani madam. Na unaweza ukasema min fadhliki please ma'am, please ma'am. Mfano please ma'am. Unaweza kusema min fadhlika, min fadhli ya sayyidat, min fadhli ya sayyidat. Sayyidat, ile dati inaonyesha kwamba ni jenda ya kike. Angekuwa ni mwanaume angeitwa sayyid, kama ni mwanamke anaitwa sayyidat. Min fadhlika sayyidat. Neno jingine katika lugha Arabia ni samahani, excuse me, excuse me. Unaweza kusema almatura, almatura, almadhira, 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 samahani, almadhira, excuse me. Lakini mtu anaweza akaitikia akasema afwan, afwan, almadhira, almadhira, yani kama madhira ni kusema kama madhara, kama kuna shida fulani. Unaweza kusema almadhira min fadhlik saidat, almadhira, yani kuna madhira, kuna matatizo yametokea. Au unaweza ukatumia hata neno almashakia, almashakia au almashaka, kuna wasiwasi, kuna kitu fulani, labda bomba limepasuka, almadhira, mtu atakuja kusaidia. Au chumba kinaungua, utasema almadhira, mtu atakuja kukusaidia. Kwa hiyo unaweza kutumia hata min fadhlika almadhira, mtu akaelewa, au min fadhlika almadhira saidat, yani samahani, kuna tatizo bibie. Ile saidati inakuwa ni bibie. Kitu kingine unaweza kusema I beg you atawassalu ilaika. I beg you atawassalu ilaiki, atawassalu ilaiki, atawassalu Atawassalu ilaiki. Utasema thank you, thank you. Unaweza kusema arjuk, arjuk au ukasema shukrani, kwa sababu arjuk inaweza ikatumika kama korokio au rahaja. Arjuk mtu anaweza, hasa kule Palestina wanatumia pia arjuk. Arjuk maana yake asante, arjuk. Lakini hata kusema shukrani au shukrani jazilan inaeleweka tu. Aha, namba 10 unaweza kusema kwa hiyo thank you unaweza kusema arjuk au shukran au shukran jazilan au shukran milioni. Shukrani milioni ni kwa Kitaliano wanasema grazie, grazie mi, grazie, grazie, grazie mille, grazie mille, grazie mille. Ile mille ni milioni. Shukrani milioni kwa Kiarabu, shukrani milioni. Kwa hiyo ile kwa Kitaliano grazie mille ni ndio shukrani milioni. Milioni ni milioni, yani shukrani ambazo hazina idadi. Kwa hiyo ukitaka kusema thank you very much ndio unasema shukran jazilan. Kwa hiyo unaweza kuwa na namna mbalimbali za kushukuru kwa lugha ya Kiarabu. Unaweza kusema arjuk, aljuk, aljuk au arjuk, au ukasema shukran ya kawaida, shukran, shukran ya Kiswahili tunatumia shukran, au ukasema shukran jazilan, yani hiyo ni msisitizo. Haya yalikuwa ni mambo 10 katika lugha ya Kiungwana. Subscribe, share, comment. Asante sana. Ahlan wa sahlan, marhaban. Ana Abuna Saimuni fi alkanisa, ana mudarisu fi lugha arabia, ana mwalimu fi lugha arabia wa Fransia. Ahlan bika, ahlan bikum, ahlan, ahla bika, marhaba bika, marhaba biki, marhaban bikum, marhaban jamian. Shukran jazilan. Ahlan.